Naam. Niruhusu basi tuanze pale na Vijimambo. Na kwenye Vijimambo kuna tabia moja ambapo niliweza kushuhudia wikendi hii na ni tabia chwara sana. Kuna watu ambao baada ya sheria kuwekwa tunakataa kufuata sheria, of course nyingi tu, lakini ruhusu nigusie hii. Mara nyingi tumesikia ikisemekana kwamba unapovuka barabara si vema uvuke barabara ukiongea kwa simu. Majuzi tumekujuza kuhusu dada mmoja ambaye aliamua tu anavuka barabara, ndio huyu anaongea kwa simu, nusura agongwe na gari. Na kuna wengine ambao tumeamua sheria hataki kufuata, hata kama ni za kuvalia barakoa hatuwezi vaa, ni kwa ajili yako mwenyewe, lakini huvai. Daktari akikwambia meza dawa hivi, hutaki kumeza hivyo. La ajabu ni kwamba watu kama hao pia ukimwambia akienda kwa mganga ampatie masharti, atafuata masharti ya mganga. Lakini ndio hii masharti umepewa ya daktari, masharti umepewa ya afya yako tu vizuri, kuhakikisha kwamba kwa barabara unafuata maagizo, ndio hayo. Mwendeshaji wa gari umeambiwa hapa usipite speed ya 110 ama usipite speed ya 50, unapita tu, yani unavunja sheria tu pasipo kuzingatia ama kutaka kujua wengine ambao wanatumia hiyo barabara. Tabia gani hii? Hiyo ni tabia chwara sana. Tujifunze kufuata maagizo, maana maagizo yamewekwa kwa ajili ya kutusaidia sisi, lakini tusipofuata maagizo, daktari amekwambia kwamba meza ya dawa hii mara mbili kwa siku, wewe una meza mara moja kwa siku. Yaani, wewe ndio daktari? Ai. Umesaidiwa, hutaki kusaidika, utafanywaje? Ni katika sehemu ya Vijimambo utasema ni tabia chwara zaidi. Kunataka kufuata maagizo, tabia chwara, maana itakuangamiza wewe mwenyewe. Kama ni barakoa usivae tu. Wajua gharama, umesikia ni shilingi 2000 kwa siku, karibia 2000 kwa siku, ama pia karibia 12,500 kwa siku. Ai, chaguo ni lako bana. Tufuate maagizo. Hata kwenye Biblia kuna maagizo, na usipoyafuata madhara yake yapo. Please, walokole tufuate maagizo na kila mmoja wetu. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel hii Victor Mandala Vijimambo, subscribe pale tuzidi kusemezana zaidi. Hapa chini tuko na neno subscribe, click, alafu kando yake kuna notification bell, click pale tuzidi kusemezana zaidi, usipitwe na lolote. Shalom, nawapenda sana.